Sasa unatakiwa kurudi ili ujue maana ya siri ni nini, nikurithishe mali zangu.
Siri, siri ya babu. Siri, siri ya babu.
Sophie, siamini kama leo umenikubalia.
Ndiyo Mabela, kwa sasa mimi ni wako, nipeleke kokote utakapo, niambie chochote nami nitatii.
Sophie, unajua nimehangaika sana, umenisumbua kwa kipindi cha muda mrefu, mpaka leo hii umenikubalia. Najihisi mtu mwenye bahati sana. Sophie, nakupenda.
Mabela, kama kweli unanipenda, naomba unipige busu.
Kuhusu swala la kesi, ondoa shaka.
Unajielewa kweli wewe?
Shit. Kumbe niko naota.
Unajua nimekuangalia kwa muda mrefu sana. Sophie, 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 Sophie. Nishakwambia acha kumfuatilia huyo mwanamke, lakini wewe hutaki kusikia. Ona sasa, ushakuwa kama taila.
Hata kama kaka, mimi sijapenda. Kwa nini hujaniacha nikamalizia? Si ungeniacha tu nikaendelea.
Unaelewa unachokiongea? Hebu nitolee bangi zako hapo. Lala.
Sophie. Sophie.
Siri, siri ya babu. Siri, siri ya babu. Hapa duniani kuna siri, siri.
Mama mdogo, ila umepungua.
Kawaida mwanangu, si unajua matatizo yaliyonikuta.
Ni kweli, tusikumbuke huko. Mama mdogo, nahisi kuchanganyikiwa, maana baba jana katuita kwenye kikao cha familia. Maneno aliyoongea ndio yamenichanganya kabisa. Alisema kuwa hana muda mrefu wa kuishi. Pia akadai anahitaji mlisi wa mali zake.
Na mlisi huyo awe tayari kutunza siri yake. Na hicho ndio kilichonifanya nije kwako ili unipatie ushauri.
Kiukweli mwanangu, kwa umri wangu mimi hayo maneno ni mazito, siwezi. Cha kukushauri mwanangu, naomba umtafute mtu mzima umueleze, anaweza kukupa majibu.
Nashukuru sana mama mdogo, tafanyia kazi ushauri wako. Pia mimi sio mkaaji, ngoja nikuoshee vyombo, nikusaidie na kupika ili niwahi kurudi nyumbani.
Sawa mwanangu.
Siri, siri ya babu. Siri, siri ya babu.
Unajua sikuelewi Mabela. Siku hizi umekuwa ni mtu ambaye hujishughulishi na kitu chochote kile. Yaani umekuwa mzembe. Hutaki kwenda shamba, umekuwa ni mtu wa kijiweni. Tatizo ni nini? Kama unaumwa, naomba uniambie kaka yako ili nikusaidie.
Kaka, mimi siumwi, ila kwenye moyo wangu na ugonjwa kaka.
Ugonjwa gani huo?
Kaka, nasumbuliwa na mapenzi.
Mapenzi? Yaani mapenzi ndo yanasababisha uwe kinyonge hivyo? Haya, au mapenzi labda nijue nani anayekuchanganya?
Kaka, shida ni Sophie. Nampenda sana Sophie, ila anashindwa kunielewa.
Sophie. Huyu Sophie ameshakuwa changamoto katika maisha yako. Maana kila muda Sophie, Sophie, Sophie. Ukilala Sophie, ukiamka Sophie. Japo nimejitahidi mara kadha wa kadha kukwambia kwamba achana na Sophie, lakini itabidi tu nifike mahala tukukubalie. Huyu Sophie anaonekana kama vile hakupendi, ila najua Sophie atakuwa anakupenda kwa sababu mwanamke yeyote yule ukimapproach hawezi akasema kwamba nimekukubali hapo hapo. Kuna ile sitaki nataka. Anakuwa anataka kujua, je, huyu atakuwa na mapenzi ya kweli? Kwa hiyo cha msingi wewe endelea kukaza, najua atakubali.
Kaka, macho yameona na moyo umependa. Nampenda sana Sophie.
Sawa. Na ndio maana nikasema kwamba itabidi ifike mahala nikubaliane na maamuzi yako. Kama macho yameona, moyo umependa, najua tu sifa ya macho ni kuona na moyo unapenda pia. Lakini katika hayo yote nimezungumza kitu kwamba endelea kukaza, Najua tu atatukubali. Ila kitu kimoja itabidi ujishughulishe, kwa sababu hata kama akikukubalia leo utampa nini? Kwa hiyo natakiwa uangalie hata upande wa pili. Fanya kazi mdogo wangu.
Mbona leo uko kinyonge au ndo kuchoka na kazi?
Sio kazi tu, nimechoka mpaka na akili. Labda nikwambie kitu kimoja, na hii sio ombi, ni amri. Kuanzia hivi sasa sihitaji tena mahusiano na wewe.
Sijakuelewa bado.
Kitu gani ambacho hujakielewa hapo?
Swala la mimi kuachana na wewe hilo sahau.
Nisikilize Sheila, sihitaji matatizo. Nafikiri umenielewa.
Sikiliza Bin, mimi sio mwanamke malaya kama unavyonifikiria. Na kama umepata mwanamke mwingine ni aheri uendelee naye na sio kuniacha. Na kama utahitaji kuniacha, utanitambua mimi ni nani.
Msimamo wangu bado ni ule ule, na kama huwezi kupingwa, sikutaki, sikuhitaji. Kaa mbali na maisha yangu. Kwa heri.
Siri, siri ya babu. Siri, siri ya babu. Hapa duniani kuna siri, siri.
Karibu mjukuu wangu katika himaya yangu, na kukabidhi siri hii, uitunze, usimwambie mtu yoyote, na wewe utakuwa mtu mkubwa katika kijiji hiki. Sawa mjukuu wangu?
Sawa babu, nimekubali kupokea mikoba yako na kuahidi siri hii nitaitunza pasipo kumwambia mtu yeyote.
Siri, siri ya babu. Siri, siri ya babu. Hapa duniani kuna siri, siri.